Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Wakenya wameombwa kudumisha amani na utangamano wakati huu na hata baada ya maombolezo ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga ambaye aliaga dunia jana. Viongozi wa kidini hapa Mombasa wakiongozwa na Sheikh Abu Qatada wanasema ilikuwa ni azimio la Raila kuona taifa moja, huku akituma risala za rambirambi kwa familia na Wakenya kwa jumla.
Alikuwa ni mtu ambaye kwamba amecheza role kubwa katika taifa letu la Kenya katika jambo zima la kuhubiri amani, kutangaza umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Amecheza pakubwa sana mpaka Kenya imefikiria pahala ambapo kwamba imefikiria. Tutazidi kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa ambao kwamba aliweza kufanyia taifa letu.
Kuna mchango mkubwa sana amefanya hapa, lakini ilikuwa ni nafasi kwamba Mungu amchukue ili sisi amani atuachie na tuendelee na amani hii.
Naye Kasisi Paul Maura amemtaja Raila kama kiongozi aliyependa si amani tu bali uhuru wa watu, kwani alipigania demokrasia wa Kenya wote.
Wakati ODM aliongoza, alikuwa anapeleka watu wake katika nchi ya Canaan, na kusema kweli nchi ya Canaan ilikuwa ni ndani ya serikali, na hakufa kabla hawajafikisha, maana amewaacha kwa serikali, hivyo amewaacha Canaan.
Kasisi Mwaura vilevile amesema kama viongozi wa kidini wataendelea kuhubiri amani na utangamano.
Tunasherekea well lived life, yaani maisha yaliyoishiwa vizuri kuliko kumuni, maana amefanyia nchi hii mambo mengi, lakini kwa sababu Mungu yuko, Mungu aliyetupa Raila, yeye hajafa, bado yuko, atatupa Raila mwingine.
Majonzi makubwa, na si majonzi tu, bali tunasherehekea kuishi kwake hapa duniani, hapa Kenya.
Kinara huyo wa ODM ambaye mwili wake uliletwa nchini hii leo atazikwa siku ya Jumapili nyumbani kwao Bondo, kaunti ya Siaya. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.